Mpenzi, nipe dakika hiyo moja.
Nenda
Subali hapo.
kojoe hapo naye.
Kwa sababu mumeo ndo nikojoe kila kitu namuona.
Sawa, nenda basi.
Nisubiri hapa hapa. Mimi nalimwaga tu hapa dakika moja chua.
Why?
Mali imenibana. Dada, hapo ulipo sio sehemu salama kwako.
Sio sehemu salama kivipi? Mimi hapa namsubiri mume wangu.
Huyo sipaswi kukujibu. Huyo unayemsubiri utakutana naye nyumbani kwako. Nenda nyumbani kwako. Nenda nyumbani kwako. Nenda nyumbani kwako.
Madiba, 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 Madiba. Nimependa ujasiri wako. Tamaa yako ya kuwa tajiri, sasa hivi imekaribia.
Utajiri ndio ndoto yangu. Kila siku nawaza, naota, nahitaji kweli utajiri. Nahitaji niheshimishe familia yangu pamoja na mke wangu. Lakini nyie mmenifahamu vipi jina langu? Na ni wakina nani nyie?
Haipaswi kujua hivyo basi, fuata mashariki na mashariki kuelekeza. Saa 7 mchana, siku ya kesho inatakiwa tuonane.
Awasamini waliokosa.
Mke wangu. Nilikuwa kwenye ndoto moja mbaya sana. Mimi ndoto mbaya. Sijui hata ndoto ina maana gani sasa.
Uko sawa kweli?
Mke wangu, siko sawa. Mimi ndoto sijui ina maana gani kabisa. Vipi wewe? Mbona unaonekana wewe uko sawa?
Na mimi niko ndoto mbaya sana.
Tunaona nini?
Ndio, tukiwa msituni. Ghafla ukaniomba uende ukojoe pembeni. Sasa ukaniacha mimi peke yangu. Nilikuwa nimekaa pale. Nimekaa. Ghafla yani akatokea si chizi yeye. Akaniambiaje eneo hilo si salama kwangu. Nikamwambiaje mimi hapa namsubiri mume wangu, akaniambia ondoka, mume wako utakutana naye huko huko. Nikikuwa nimeogopa sana.
Unaona wewe huyu mtu ulivyomuona, unaona alikuwa anaonekanaje? Ni muonekano wake
Ni kama chizi hivi, anaokota makopo analoba.
Analoba, anavaje?
Amevaa shati jeupe.
Hii sio na maana gani sasa mke wangu? Kwa sababu hiyo ndoto ambayo unazungumzana na mimi pia nimeiota.
Nini?
Ndio. Huyo alimtokea mara mbili. Na yeye pia alinisisitiza kuna vitu kavizungumza nashindwa kuvielewa kabisa. Makoko, Huko kuvaa shati jeupe. Mimi ndio huyo huyo niliyomuota mimi, ndio wewe umeota wewe. Sasa sijui hii ndoto ina maana gani mke wangu? Mimi unanichanganya. Mimi kwa kweli unanichanganya sana ndoto. Mimi sishindwa hata kuelewa.
Sasa hivi ni alfajiri. Nijiandae uende kazini.
Hey, mimi napenda sana kupuuzia vitu. Kwa hiyo naona mimi nachokiongea hicho nikipuuzia tena. Nijiandae niende kazini, sio?
Hapana mume wangu. Na vipi ndoto za asubuhi ila hazina maana yoyote, ila ni manyamnyam tu.
Kwa hiyo sisi tumeamka amka tu hapa. Kwa hiyo ndoto tuipuuzia ile kitu.
Ngoja jiandae uende kazini.
Sawa. Mimi nitajiandaa. Lakini kuna kitu hapa. Sio bure, kuna kitu japo unapuuza. Sawa. Nikusaidie kazi gani za haraka haraka niwe kuondoka?
Wewe nenda tu kazini, kazi nitafanya mwenyewe. Alafu usisahau kumwambia wifi aje. Unaona mimi hali yangu muda wote najifungua.
Sawa.
Duniani. Mapito yana changamoto nyingi. Kuna leo kupata pia, kuna kesho.
Madiba, hiyo sio ndoto kama unavyofikiria, ila usisahau saa 7 mchana eneo lile lile